Minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tunaendelea na darasa letu la fikihi na tupo katika mlango wa qadha'il haja, ukukidhi haja. Katika babu qadha'il haja tulifika katika eneo ambalo wayaharumul baulu, ni HARAMU mtu kukojoa, ala matuumi, kukojolea chakula ni haramu. Kukojolea chakula mtu unapata madhambi. Lakini waadhmi, na ni haramu pia mtu kukojolea mfupa. Na vitabu vikatueleza kwamba kwa nini ni haramu kukojolea mfupa, wakasema ni chakula cha majini. Na ni chakula cha majini vipi? Sherehe ya Duraru inasema ni kwamba Mwenyezi Mungu huwa anaiwekea nyama ile mifupa tena nyingi zaidi ya ilivyokuwa. Kwa hiyo ndo wanakula wao. Kwa hiyo ni haramu mtu kukojolea mfupa. Wa muadhami, na ni haramu kukojolea kitu kitukufu. Kitu kitukufu kama jina la Allah au chochote ambacho ni kitukufu, basi ni haramu mtu kukojolea, unapata madhambi. Qur'ani ndo kabisa, vitabu ndo kabisa, kukojolea ni haramu. Wa kabri, na kukojolea kaburi ni haramu. Kukojoa karibu ya kaburi ni makuruhu, lakini kukojolea kaburi ni haramu kabisa, unapata madhambi kwa sababu ya kufanya hivyo. Wa fi masjidin, na kukojoa ndani ya msikiti ni haramu. Walau fi inai, ijapokuwa ni katika chombo. Nadhani tulizungumza na tunachukua tu darasa hapo ili tupate kuendelea, lakini haya tuliyazungumza na tukatoa angalizo la tukasema huwa kuna mtu anaweza akawa na kitu chake cha kumsaidia ndani. Kwa hiyo maeneo ya msikitini lazima mtu alazimike aende adabuni kule, lakini sio hapa hapa alafu akatumia kama chombo cha kukidhia haja, ni haramu kabisa, anapata madhambi. Sasa tulikopafika panasema wayaharamu istikbalu alqibla, ni haramu mtu kuelekea kibla. Wastidbaruha, na kukipa mgongo, ni haramu kuelekea kibla na kukipa mgongo. Bibaulin, kwa kukidhi haja ndogo, au ghaitin, au kwa kukidhi haja kubwa. Kwa anapokidhi haja mtu kama ni haja kubwa, ni haramu kuelekea kibla, ni haramu kuelekea kibla. Tena uharamu huo fi saharai, ni jangwani, bila haili, pasina ya kizuizi, pakao peupe. Jangwani si tunajua ni sehemu nyeupe tu, hapana chochote, si ndivyo eh? Sasa ukiwa unakidhi haja sehemu ya jangwani, eneo jeupe hii, kuelekea kibla na hakuna kizuizi, japo hapo mbele tutazungumza kizuizi kiwe kwa sura ipi, lakini mtu akawa anakidhi haja akiwa jangwani, hakuna kizuizi, basi kuelekea kibla ni haramu, haifai, unapata madhambi. Je, chooni ndo bado endelee kusikiliza darasa. Sisi tunazungumza hukumu ya anayekidhi haja ndogo akiwa jangwani, utaratibu wa kuelekea kibla, hukumu ya kuelekea kibla mtu akiwa anakidhi haja akiwa jangwani, na hakuna kizuizi chochote, hukumu yake ikoje? Hukumu yake ni nini? Ni haramu, haramu kabisa, pata madhambi. Wayubahani, na vinahalalishwa hivi viwili, hili la kuelekea kibla na kukipa mgongo kibla, fil bunyani, katika majengo.
Lakini kwa sharti idha karuba minasatiri, atakapokuwa yuko karibu na kile kistara, nahawa thalathati adhuri, kwa kiasi cha dhiraa tatu, kwa kiasi cha dhiraa tatu. Dhiraa ni sentimita 50, manake ni sawa sawa na mkono, ukapima utakuta dhiraa inakuja kuishia hapa. Kwa hiyo dhiraa tatu. Kwa hiyo eneo unalokidhi haja ni jengo tu, so marahidh. Hapa tunazungumzia jengo. Tunazungumzia jengo, so marahidh. Marahidhi sehemu zile za chooni hasa ambazo ni maalumu, huko tutazungumza hukumu yake ikoje. Hapa tunazungumzia jengo. Mimi nakidhi haja, nimeingia kwenye jengo tu ambalo si chooni lakini. Sasa utaratibu wake wa kukidhi haja ukiwa hapo ukoje? Ndio tukasema ataruhusiwa mtu kuelekea kibla akiwa anakidhi haja na kukipa mgongo kibla, sawa, pale ambapo atakapokuwa karibu na ile stara na kile kistara ambacho ni ule ukuta wa lile nini, wa lile jengo, kwa kiasi cha dhiraa tatu. Tukasema dhiraa ni sentimita 50 ambacho ni kiasi cha mkono mpaka hapa. Kwa hiyo pime mkono mara tatu ya kiasi hichi, ndo wewe uko hapa, eneo ambalo kipo kistara ni umbali wa kiasi hicho cha dhiraa ngapi? Cha dhiraa tatu. Basi hata ukielekea kibla inakuwa haina tatizo. Wayakfi, na kinatosha kistara au kizuizi, kinatosha kistara murtafiun, ambacho kimeangatika, yani kimenyenyuka, thuluthai dhirai, theluthi mbili za dhiraa. Kinatosha kizuizi au kistara murtafiun, ambacho kimeangatika, yani kimenyenyuka, thuluthai dhirai, kwa kiasi cha theluthi mbili dhiraa kwenye upande wa kunyenyuka urefu. Minjidarin, ambacho kistara chenyewe kinaweza kikawa ni ukuta. Jidari hii min ni ya bayani, manake min kistara chenyewe kinaweza kikawa ni ukuta wa wahadatin, na ima korongo, unaweza ukashukia huko huko kwenye korongo au ukachimba shimo ukadumbukia huko ule ukuta ule wa kwenye korongo, sawa. Basi uwe kwa kiasi hicho ambacho tumekieleza, kinatosha. Wadabati, na mnyama unaweza ukamfanya mnyama akasimama, basi unaweza ukamfanya kistara kama tu kina hicho kistara kiwa na masharti haya tuloyaeleza, sawa, kwamba alipo mnyama si ndio umemfanya stara upande wa kiblani, kwa sababu hapa ni hukumu tunaizungumza ya kuelekea kibla. Ni haramu mtu kuelekea kibla akiwa anakidhi haja jangwani na hakuna kizuizi. Sasa je, kukawa kuna kizuizi, utaratibu wake ukoje? Ndio tunasema hivi kwamba kizuizi chenyewe kama ni ukuta, basi urefu wa dhiraa hizo tatu ukiwepo, ukaelekea kibla huko huko jangwani, kukawa kuna ukuta, si haina tatizo. Lakini mnyama kuna umbali wa kiasi hicho, alipo mnyama na mimi nilipo pana dhiraa tatu, haina tatizo. Labda wahada, korongo hivyo hamna tatizo. Wadhailihi, na nguo yake almurkha, ambayo imeteremshwa kubala talkibla, upande wa kiblani. Una nguo yako hivi ukaiteremsha upande wa kiblani kule. Mfano tuchukue mfano kibla ni huko mfano. Sasa mimi nakidhi haja hapa, lakini na nguo hivi kama shuka au chochote ambacho nikakiteremsha kikaenda paka chini, sawa, inatosha kabisa, inatosha. Tunaona hata mara nyingi wanawake huwa wana hiyo tabia kwamba ule muda anachuchumaa, unaona yaani unakuwa kama umejifunika hivi, unaona Natosha. Wa dhailihi manake ni ile nini, nguo yake almurkha iloteremshwa kubala talkibla, upande wa nini, wa kiblani. Hapa hizi dhiraa tatu tunazozizungumza, manake mwingine usije ukasema sasa mbona kitakuwa karibu sana hapa. Na hapa hatuzungumzii masala ya nani, maana mwingine anaweza akahoji sasa kama ni nguo hapa karibu, mbona nikiona kidhi haja ndogo mbona hapa tuzungumzii hukumu. Hapa tunachokizungumza ni hukumu ya kutoa uharamu wa kuelekea kibla. Kwenye masala mengine huko ya kupatwa na rashashi au kainajisisha ile nguo, haya ni masala mengine. Sisi tunachokizungumza hapa ni nini? Ni ule uharamu kwamba kizuizi kikawa ni nguo nimeiteremsha kwa chini hivi, nguo yangu hivi nikainama, kateremka nguo vipi, inatoa ule uharamu, sawa, wa kwamba mtu akifanya hivyo basi anaruhusiwa kuelekea kibla. Walitibaru, na mazingatiwa, fi saharai, jangwani, mazingatiwa jangwani, walbuniani, na katika majengo. Tumesema umekuta jengo si chooni, umekuta ni jengo tu ambalo unataka ujihifadhie kukidhi haja zako. Hasa mazingatiwa bisutura, kwa hichi kistara tunachokizungumza, fa haithu karuba minha, ni pale ambapo mtu atakuwa karibu nacho hicho kistara. Umekuta jengo, kwa hiyo mazingatiwa tunachokizingatia sisi hapa, manake ule ukaribu, uwe karibu na kile kistara au na lile jengo. Fahaithu, pale ambapo karuba minha, atakuwa karibu na hicho kistara, ala thalathati adhru'i. Kwa nini? Kwa kiasi cha dhiraa ngapi? Dhiraa tatu. Kuna muda tulisema ukuta unaweza ukawa ni kistara, tukasema korongo, tukasema pia na nini, mnyama. Kwa hiyo tunachokizingatia ni ala thalathati adhru'i, iwe kwa kiasi cha dhiraa tatu. Wahia, na hali ya kuwa hicho kistara thulutha dhirai, kina urefu wa kimo cha theluthi ngapi? Theluthi mbili. Jaza fihima, itafaa hilo la kuelekea kibla na kukipa mgongo kibla. Maki hii fima inarejelea kwenye nini? Maanake kama kistara kitakuwa kwa sura hii, kwa mazingira haya tuloyaeleza, urefu kikawa na theluthi ngapi? Theluthi mbili dhiraa, alafu yani kimo tunapozungumza, yani kimo ikawa na theluthi mbili dhiraa, urefu wa hivyo dhiraa tatu, basi inafaa, yani hakuna ule uharamu wa kunini, wa kuelekea kibla ukiwa unakidhi haja, kukiwa na kistara chenye sura hiyo, wala kule kukipa mgongo kibla hakuna uharamu. Wa ila, na kama kistara kitakuwa hakina mazingira haya tuloyaeleza ya dhiraa tatu au dhiraa mbili kimo, fala, itakuwa haijuzu. Maanake fala haijuzu, haijuzu kuelekea nini? Kuelekea kibla wala kukipa mgongo kibla ukiwa jangwani huko au kwenye majengo, hairuhusiwi. Ila isipokuwa fil marahidhi, katika vyoo. Fil marahidhi, sehemu zilizoandaliwa maalumu kwa ajili ya hilo, maanake vyooni. Ndo anasema fayajuzu maa karahati, kuna juzu maa karahati pamoja na umakruhu. Kwa hiyo kwa vyovyote ndo maana akasema wa in bauda jidaruha, ijapokuwa utakuwa mbali ule ukuta wake, yani ule ukuta uko mbali kiasi cha zaidi ya dhiraa tatu, kwa sababu tuliangalia limiti, yani mwisho wa sehemu nyingine ambapo kwamba si vyooni, ima upo kwenye jengo au upo kwenye Swahara, lakini kuna kizuizi, tukatoa masharti yake. Lakini kama ni sehemu ya vyooni, sehemu ambayo kwamba ni maalumu imeandaliwa kwa ajili ya zoezi hilo la kukidhi haja, anasema inafaa hata kama ule ukuta utakuwa mbali, maanake utakuwa mbali zaidi ya zile dhiraa ngapi? Dhiraa tatu. Hapa ndio choo, lakini nikipima kutoka hapa mpaka kule mwisho wa msikiti, ndio mwisho wa jengo la choo linaishia hapo. Kwa hiyo kwa vyovyote manake si itakuwa imezidi zaidi ya dhiraa ngapi? Zaidi ya dhiraa tatu. Sawa, lakini ni chooni, basi hapo unaruhusiwa. Lakini itakuwa tu ni makuruhu. Maana amesema fayajuzu ma'al karaha, ni inafaa lakini pamoja na ule unini umakuruhu, inakuwa ni makuruhu tu lakini si haramu. Au kasra, au ukawa ni mfupi, jengo lile likawa la chooni likawa ni lifupi, au hata lisiwepo kabisa, pana shimo tu, lakini ndio eneo ambalo lilichimbwa hapa kwa ajili ya nini? Kukidhia haja. Maana kama amesema hata kama ni fupi, maanake kuonyesha hata kama likawa halipo jengo, lakini ndio hapa wakawa nani, basi inafaa kukidhi haja na pasiwe ni haramu, ila tu itakuwa ni nini? Ni makuruhu. Sasa wajibu listinjau, ni wajibu kustanji, min kulli ainin, kutokana na kila chenye kuonekana, mulawithati, chenye kuchafua, kharijatin, ambacho kimetoka, minasabilaini, katika njia mbili. Sikiliza, wayajibu, ni wajibu, alistinjau, kustanji, min kulli ainin, kutokana na kila chenye kuonekana, mulawithatin, ambacho kinachafua, kharijatin, ambacho kimetoka, minasabilaini, katika njia mbili. Sikiliza, kwa sharti kio kinachafua. Kwa hiyo kutoka upepo, masala mengine. Akasema la rihin, si upepo, wadudatin, na mdudu, wa hasati, na kijiwe, bila rutuba, ambavyo vimetoka pasina ya nini? Ya ubichi ubichi. Kama vitu hivyo vikatoka pasina ya ubichi ubichi, asema la rihi, si upepo, wadudatin, na mdudu, wa hasati, kijiwe, wa barati, na bara. Bara ni shonde, kile kinyesi kigumu inaitwa bara. Barati manake shonde, sinasema hiyo, lakini sasa manake kwa haraka haraka manake ni kile kinyesi kigumu kimetoka pasina ya rutuba, basi itakuwa si lazima kustanji. Ametoka mdudu pasina ya rutuba ya ubichi ubichi, si lazima kufanyaje? Kustanji. Umetoka upepo, usiende kustanji kwa sababu ya umetoka upepo. Watakfi hajaru, yanatosha mawe, walau fi nadirin, yanatosha mawe kustanjia, walau fi nadirin, ijapokuwa ni kustanjia kitu ambacho kimetoka kwa nadra, kadamin, kama vile damu. Damu kikawaida si ndo kawaida kutoka, na damu tunaizungumza hapa ni ile damu ambayo kwamba inayotoka moja kwa moja huko, si hii ambayo kwamba labda unakidhi haja, sawa, unakidhi haja alafu ikatokea pengine ukajikwaruza damu ikawa inatoka kwa kuanzia pale pale. Hii hatuizungumzii. Tunachokizungumzia ni damu imetoka kwa nadra, lakini imetokea huko kwa ndani penyewe huko. Unaenda kukidhi haja, unaona damu inatoka, ndo haja yenyewe. Kwa hiyo unatumia jiwe kustanjia hiyo nini, hiyo damu iliyotokea huko. So hii ambayo kwamba wewe umeizua mwenyewe, lakini unaweza ukaizua mwenyewe ukaitengeneza, unakidhi pengine ni haja kubwa. Sasa choo kigumu kikasababisha damu ikatoka, yaani ile damu inayoanzia hapa hapa wakati unakidhi haja hii, hatuizungumzii kwenye kipengele hiki.
Kwa hiyo watakfila hajaru, yanatosha mawe kustanjia, walau fi nadirin, ijapokuwa ni kustanjia kitu ambacho kwamba ni cha nadra, kadamin, kama vile damu. Lakini tunaambiwa watakibuha bilmai, na kuyafuatishia hayo mawe bilmai, maji, afdalu, ni bora. Yani ukaanza kutumia mawe kustanjia, yani kama ile kusafishia kwanza, alafu baadaye ukamalizia na maji, hilo ni bora zaidi kuliko ukatumia maji peke yake. Kwa hiyo ukiwa unaenda kustanji, bora zaidi chukua na mawe, chukua mawe na maji. Kwa hiyo ukishamaliza unaanza kwanza na nini? Na mawe, alafu baadaye unakuja kumalizia na nini? Na maji. Hilo ni bora zaidi. Wayughni, na kunatosha anil hajari, badala ya jiwe, kullu jamidin, kunatosha kustanjia anil hajari, badala ya jiwe, kullu jamidin, kila ambacho ni kikavu, tahirin, ambacho ni nini? Ni tahara, qali'in lin najasa, chenye kuiondoa ile najisi, kwa sharti tu kiwe kinaiondoa ile nini? Ile najisi. Maanake kisije kikawa ni kitu ambacho kinasakafia kama kioo hivi, yani hakiondoi, kinasakafia vizuri. Hicho hakifai. Kiwe ni qali'in, kiwe kinaingoa ile nini? Ile najisi. Ghairi muhtarami, ambacho si kitukufu. Usije ukatumia karatasi za juzu kustanjia. Wa matuumi, na chakula. Utumie pengine ni kiporo kimebaki cha ugali, ukatumia ukaanza kustanjia, haifai kisheria. Lakini kajidi almudhaka, kitu ambacho kingine pia kinaruhusiwa kustanjia ni kama vile ngozi almudhaka ya kitu kilichochinjwa, kabla dibaghi, kabla hakijafanyiwa dibaghi, kwa sababu ni tahara, hakina tatizo. Sasa falau istamala ma'ian, lau mtu akatumia ma'ian, kimiminika, akatumia kimiminika ghaira alma'i, kisichokuwa maji, au najisan, au mtu akatumia najisi, yani mtu akatumia kimiminika kingine ambacho si maji kustanjia, pengine katumia soda au soda pengine au yani chochote kingine ambacho si nini, si maji, akastanjia, ile bado haitoshi, sawa sawa. Au najisan, au akatumia kitu ambacho kwamba ni najisi kustanjia, au taraat najasatun ajnabia, au ikazuka najisi nyingine. Ule muda na stanji, pengine choo kilikuwa kigumu kikasababisha damu ikatoka, sawa sawa. Au alivyoteremsha mzigo, ule mzigo ukamrudishia nini? Chenche. Manake si amezua najisi nyingine tena. Manake kama utakuwa umepiga ukarudi, manake amepata tena najisi nini nyingine. Masala bado, jawabu bado. Mjadala unasema hivi, lau mtu akatumia kimiminika ambacho si maji, au akatumia najisi, au ikazuka najisi nyingine wakati alikuwa na stanji, alafu ikazuka najisi nyingine, utaratibu ukoje? Au intakala, au ikahama, ikagura, yani ikahama, au intakala, au kikahama ma kile ambacho kwamba kharaja minhu, kimetoka humo, kikahama kikaenda wapi? Anasema an maudhi, kikaacha lile eneo kilipotokea, katoka hapo kikahama kikaenda sehemu nyingine, kabla ikatapakaa paka huku, sawa sawa. Au jafa, au kikakauka, au intashara, au kikaenea, hala khurujihi, ile hali yani ule muda wakati kilikuwa kinatoka kikaenea. Wajaza al-aliyata, na kikapetuka kikapita al-aliyata kalio, awil hashafa, au kikapita hashafa kile kichwa cha dhakari. Kwa masala yote hayo taayana almau, yatalazimu maji kwa ajili ya kuondoshea. Maana masala yameanza, mtu akatumia kimiminika kingine kustanjia, hicho hakitoshi bado, lazima maji ndio yatumike yaondoshee ile najisi, au labda jiwe. Kwa hiyo ukatumia kimiminika unaondoshea, hiyo haitoshi. Sawa, ndio tukachukua mfano tukasema mtu labda kama soda hivi akatumia au kitu ambacho kimenajisika au najisi nyingine imezuka. Kwa hiyo yote haya tuliyozungumza hayatotosha zaidi, manake hapo taayana almau, maji yatalazimu kwa ajili ya kuondoshea mazingira hayo ambayo tumeyaeleza. Lakini fa illam yujawizihuma, kama yani kimetoka, pengine haja kubwa imetoka haikupita safaha, haja ndogo imetoka haikupita kichwa cha dhakari, kafal hajaru, jiwe linatosha kufanyaje? Kuondoshea, kustanjia. Wajibu izalatu laini, ni wajibu, ni lazima kuondosha alaini, ile ainu najis, ile ni lazima kuondosha izalatu laini, kuondosha ile nini, ainu najis, ule muonekano ile najisi ni lazima. Kwa kilichotoka lazima ukiondoshe, ila harufu ndo inasamehewa kama umetumia nini, kama umetumia jiwe, ile athari kama ni harufu na mengineyo, ile inasamehewa. Wastifau thalathati, na kukamilisha, asema wastifau thalathati masahati, na kukamilisha mafuto matatu ni wajibu. Ima bi thalathati ya hajari, ima akamilishe mafuto matatu kwa kutumia mawe matatu, au bihajarin, au kwa jiwe moja, lakini lahu thalathatu ahrufin, lina vipembe vitatu, lina ncha ngapi? Lina ncha tatu. Wa in anqa biduniha, ijapokuwa atakuwa amepata kasa biduniha, chini ya nini? Chini ya hayo mafuto matatu, au chini ya hayo mafuto matatu. Kwa hiyo unaweza ukatumia futo moja ukapata kasa, lakini ni lazima utumie mafuto mangapi? Matatu ni lazima. Sasa fa ilam tunki thalatha, kama yale mafuto matatu hayajapata kasa pale, wajaba al-inkau, ni lazima kupata kasa, lazima kupata kasa. Wanudiba itaru, na panasuniwa kufanya witiri. Pengine umetumia mafuto matatu hayajapata kasa, kwa hiyo usije mfano ukaongeza, mfano ukatumia la nne likapata kasa, basi usiishie hapo, unatakiwa tena ufikishe la tano. La tano halijatakasa, basi utumie ngapi? Saba. Saba bado utumie ngapi? Tisa. Uende witiri hivyo, ni suna. Wayundapo panasuniwa ayabdaa, aanze bil awali, kwa lile futo la kwanza. Sasa nakupa utaratibu wa kuanza kufuta. Kama unatumia jiwe, utaratibu utakaotumia wa kufuta utafanya fanyaje? Anasema wayundabu, panasuniwa ayabdaa, aanze bil awali, kwa lile futo la mara ya kwanza, lile futo la kwanza aanzie min muqaddami safati lyumna, kwenye ubao wa lile kalio la, asema min muqaddami, mbele, asafati lyumna, Mbele ya kalio la kulia, safu ile ya kulia, sawa sawa, Alafu yamuruhu, atavuta ila maudhi ibtidaihi, mpaka ile sehemu alikuanzia. Kwa hiyo unaanzia mbele kule, afu unaenda kwa mzunguko hivi mpaka ile sehemu ulikuanzia mbele kwenye safu ya mbele upande wa nani wa kalio la kulia, kama unaenda kwenye dhakari huku, sawa, mbele kule ndo unaanzia pale pembeni ule, afu ndo unazungusha hivi, sawa sawa, Unazungusha mpaka ile sehemu ambayo kwamba ulianzia mwanzo. Thumma yakisu bithani, kisha futo la pili atafanya aksi, atafanya kinyume chake. Maana pale alipo nani atarudi hivi. Maana kama alikuwa ameenda kwa kulia hivi, maana kama alikuwa ameanzia hapa anaenda hivi, si ndivyo? Futo la pili litarudi hivi, sawa sawa, Thumma thalith, kisha futo la tatu ala safuhataini, liwe katika zile safuha mbili, walmasrabatu na ile sehemu ilikotokea nini haja. Kwa hiyo pale katikati pale napita pale. Kwa hiyo mafuto mawili yanazunguka hivi, alafu lile la tatu linapitia pale. Ndio utaratibu wa kustanji huo. Wajibu, na lazima wadhuhu, kuliweka jiwe awalan, mwanzo, bimaudhi'in tahirin, sehemu ambayo kwamba ni tahara. Thumma yamiruhu, kisha ndo atavuta. Kwa hiyo aweke sehemu kwanza, maanake wakati unastanji lile jiwe ukienda kuliweka, yani tuchukue labda ndo penye haja kubwa au haja ndogo. Sasa tuchukue mfano labda kwenye haja kubwa, jiwe lako ndo hili, ukienda kuliweka pale kwenye najisi, ili jiwe tena halifai kuendelea kutumia kustanjia, halifai tena. Maanake unatakiwa uanzie uliweke pahala pa tahara, alafu ndo uanze kuja kwenye najisi. Lakini ukienda kuweka moja kwa moja pale kwenye najisi, unakuwa na hili jiwe tayari umelinajisisha na linakuwa halifai tena kutumia. Wayukrahu, ni makruhu alistinjau, kustanji biyaminihi, kwa kutumia mkono wake wa kulia. Falyakhudh alhajara, hivyo ni achukue jiwe biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, wa dhakara, na dhakari bishimalihi, aishike kwa mkono wake wa nini, wa kushoto, kama anakidhi haja ndogo. Sikiliza, falyakhudh alhajara, ni achukue nini, jiwe, biyaminihi, kwa mkono wake wa kulia, wa dhakara, na dhakari aishike bishimalihi, kwa mkono wake wa nini, wa kushoto. Alafu wayuharikiha, alafu atakuwa anatikisa mkono wake wa kushoto kwenye lile nini, kwenye nini, kwenye jiwe, sawa sawa, Wal afdalu, na ilo bora, takdimu listinjai, ni mtu kutanguliza kustanji kwanza halal udhui, kabla ya udhu, ni bora zaidi. Lakini kumbe kuna uwezekano wa mtu akatawadha alafu ndo baadaye tena akaenda kustanji, lakini utaratibu wake wa kustanji yani unaweza ukatoka kukidhi haja kubwa na usistanji, ukaja ukashika udhu, baada ya kumaliza kushika udhu ndo ukaenda kustanji. Lakini kwenye kustanji tunaambiwa ukigusa tupu ya mbele au ya nyuma kwa matumbo ya viganja, udhu unafanyaje? Haya, wewe ukaenda tena kustanji huku unashika udhu, ndo ushaharibu hivyo. Kwa hiyo kama utavaa labda vitu ambavyo havito, labda kama gloves ukavaa alafu ukastanji, umeshika, yani umetoka kukidhi haja hukustanji, alafu ukaja ukashika udhu, alafu ndo baadaye tena ukarudi kwenda kustanji, inafaa. Lakini bora zaidi ni ukishamaliza kukidhi nini haja, Sawa eh? Ustanji kabisa, alafu ndo uje ufanyaje? Uje ushike udhu. Sasa usije ukaanza kuniuliza sasa kama nikidhi haja huu muda nakuja kufanyaje? Kushika udhu, maana nitapatwa na najisi. Si hatuzungumzii hilo swala la kupatwa na najisi. Sawa sawa eh? Ndio utapatwa na najisi. Lakini je, tunaangalia je mtu, si tunachokizungumza hapa ni je, kuna uwezekano wa mtu kukidhi haja kabla afu akaacha kustanji, kuna uwezekano akaruhusiwa kuja kushika udhu ndo akarudi tena kufanyaje? Kustanji? Ndio, inaruhusiwa. Inaruhusiwa. Fa in akharahu, ikiwa atachelewesha anhu, ikawa baada ya udhu, manake akawa amefanyaje? Amekidhi haja alafu hakustanja, akaja akatawadha, ndo baadaye akaja akastanja, si ndo kuchelewesha? Swaha, inaswihi, haina tatizo. Au ani tayammumi, au ikawa baada ya tayammum mtu akakidhi haja alafu hakustanji, akaja akafanya nini? Akatayamam. Fala, hii haifai, kwa sababu kinachotakiwa ni mtu afanye nini? Kwenye upande wa kutayamamu sharti ni lazima kwanza mtu aondoe najisi awalan, mwanzo kabisa, kabla hajafanyaje, kabla hajatayamamu. Lakini kwenye upande wa udhu hapo anafanya nini? Anaruhusiwa, hamna tatizo. Unaona masala yalivyo eh? Kwa hiyo tukasema swala la kwamba je, mtu bwana nitapatwa na najisi na vitu huko hatuzungumzii. Sisi tulikuwa tunachukua ile hukumu ya nini. Kwa hiyo kuna uwezekano wa mtu kwenda kukidhi haja na hakufanyaje na asifanyaje, asishike udhu kwa asistanji, si ndivyo eh? Akaja akashika nini? Udhu. Sawa sawa eh? Baada ya kushika udhu alafu ndo akarudi kwenda kufanya nini? Kwenda kustanji, anaruhusiwa. Ila tu achunge asishike zile sehemu ambazo akizishika udhu unafanya nini? Unaharibika. Tunaelewana vizuri eh? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya elimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ikhlasi kwenye haya ambayo tunayoeleza, lakini pia iwe hichi tunachokizungumza basi kiwe ni manufaa. Mwenyezi Mungu atupe manufaa ya hichi tunachokizungumza sisi na wengine ambao kwamba wanaofuatilia huko inshallah. Kwa haya, wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.